Mtoro TV.
Bila naomba utulivu. Leo mimi sitaki niseme watu wanyamaze hapa. Mnajua tumekuja hapa kuchukua thawabu, ndivyo sivyo? Tuongeze krediti zetu katika za thawabu. Kwa hiyo sitaki niseme nyamaza, nyamazeni. Hapana, usio uwanja wa kusema nyamazeni. Kila mtu anajijua mwenyewe alivyo, na sote watu wakubwa tupate faida kwa lile ambalo limetuleta hapa. Bila tamsimamisha Maalima Ukhti Halima, Ukhti Halima, usimame uwanja wako huu, utuwaidhi, utupe ulichokuja nacho hapa leo, na sisi tunataka turudi na faida jamani, ndivyo sivyo? Haya, kila mtu awe makini, tuwe darasani. Madarasa hatutaki kwenda, tunaenda kwenye vikoba. Kwa hiyo sasa madarasa ndo haya hapa, tutulie, tunyamaze, tuaidhiwe inshallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kudhihirisha mapenzi yetu kwa Mwenyezi Mungu na shukurani zetu kutokana na fadhila na neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha. Kufurahika ni miongoni mwa kushukuru, na Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuambia akimwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, sema kwa sababu ya fadhila yake na rehema zake, juu ya hilo basi ni wafurahi. Kwa nini tunafurahi? Kawaida mtu au nyoyo zimeumbiwa tabia.
Mswalieni Bwana Mtume hapo, mnazungumza nini hapo jamani?
Tumekasema jubilatil qulub, nyoyo zimeumbiwa tabia, ala hubbi, juu ya kupenda, man ahsana ilaiha, kwa yule ambaye atakayefanya mazuri, atakayemfanyia mazuri, walbughdhi man asaa ilaiha, na nyoyo pia zimeumbiwa tabia kuchukia kwa yule ambaye atakayefanya vibaya. Huyo ndo Mtume akatufundisha jubilatil qulub, nyoyo zimeumbiwa tabia juu ya kupenda man ahsana ilaiha, mwenye kuzifanyia mazuri. Kama Mtume mwenyewe katufundisha tabia ya nyoyo kupenda yale mazuri mtu aliyokufanyia. Turudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ametufanyia mangapi? Ametuletea mangapi? Nikisema mangapi ni makosa. Ametufanyia yote ambayo yanastahiki sisi saa zote na wakati wowote tumfurahikie Bwana Mtume Muhammad. Amekuja kutufundisha tauhidi. Lau si yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tusingemjua Mola subhanahu wa ta'ala. Lau si yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tusingekuwa katika hali hii kama tuliokuwa nayo. Angalia history inatufundisha kitu gani? Halat al-arab kabla al-Islam, hali ya Waarabu kabla Uislamu, watu walikuwa wanaishi namna gani? Watu walikuwa wanaishi kinyama, watu walikuwa wanaishi kudhulumiana. Aliyekuwa na nguvu ndo anatumia kula cha dhaifu, dhaifu alikuwa hana nafasi katika jamii. Lakini tukumbuke pia sisi wanawake tulikuwa katika hali ya namna gani?
Kutuinua sisi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa nini leo tusionyeshe furaha yetu kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyetuneemesha akatuletea mtume, akaja akatufundisha, akatutoa katika dhulmati, akatutoa katika giza, tukaja katika nuru ya ilmu, tukaja katika mwanga kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kad jaakum minallahi nurun wa kitabun mubin, imekuja kutoka kwa Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala nuru ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ulimwengu umepata amani kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nigusie moja tu ambalo kwamba kuhusu sisi wanawake, kabla ya Uislamu tuliishi maisha mabaya, maisha ya udhalilifu, maisha ya unyonge, kiasi ambacho kama history inavyotuambia, mwanamke alikuwa akizaa mtoto, akiambiwa mke wake amejifungua mtoto wa kike, basi inaonekana kama fedheha imeingia ndani ya nyumba, kama aibu imeingia ndani ya nyumba. Mtu yule atawara minal qaumi, anajificha ficha asionekane kwa watu, kutokana na uovu alichoambiwa eti ndani ya nyumba yake kumezaliwa mtoto wa kike. Sala ala rasuli. Kuna bwana mmoja, na hata kama ataishi yule mtoto, hatozikwa yule mtoto, basi ataishi maisha ya udhalili sana. Mmoja katika watu waliofanya kituko hicho, kuna bwana mmoja baadaye alikuja akasilimu. Mke wake alikuwa mjamzito, yuko kwenye baraza na wenzake amekaa, akaja akapata taarifa zikaletwa, mke wako kajifungua. Akauliza mtoto gani? Akaambiwa ameletwa huyo mtoto wa kike. Alichokifanya yule bwana, aliinuka pale akashika njia za kujificha ficha mpaka alipofika nyumbani. Alipofika nyumbani akamwambia mke wake, hebu kilete hiko kitoto. Mwanamke akajua mtoto wangu anaenda kuuawa. Akajibembeleza kwa mume wake, akamwambia, nakuomba uniachie mtoto huyu. Mama yule akalia kwa mume wake akigaragara, niachie huyu mtoto. Basi yule baba akamwambia, nitakuachia kwa masharti, sitaki watu wajue kama katika hii nyumba kuna mtoto wa kike. Mlee, lakini mfiche, watu wasije wakajua katika hii nyumba kama kuna mtoto wa kike. Mama kwa kuwa alikuwa anampenda mtoto wake, kabidi atekeleze, akamlea yule mtoto kwa kumficha mpaka kile kitoto kilikuwa hakitolewi nje, kinafugwa huko ndani kwa ndani, maisha udhalili haya. Basi imefika wakati yule binti amekuwa mkubwa, kibinti kibinti kinainukia cha kufaa kuolewa, lakini tunasema duniani hakuna siri, utaficha lakini hata itatoka. Basi ikaja siku moja watu wakasikia pale kuna kibinti, wakamwona baba mtu, wakamwambia tunaomba tulete posa kwako, tunasikia kuna mtoto wa kike. Yule baba alishikwa na hasira kali sana, kumbe ndani ya nyumba yangu watu wanajua kuna mtoto wa kike. Basi akaambia sawa, subirini, nitakujibuni, nitaleta majibu. Basi yule baba akaenda nyumbani, akamwambia mke wake, akamwambia unajua huyu mtoto tangu amezaliwa mashangazi zake hawamjui, maami zake hawamjui, Na mtoto wetu ameshapata posa. Sasa ni vyema na vizuri, kabla hatujampeleka kwake, naomba mwandae ubinti ili nimpeleke kwa mashangazi zake na nimpeleke kwa maami zake. Basi yule mwanamke hakuwa na wasiwasi, kwa sababu alishajua kama nilimuomba kipindi kile cha utoto hajamzika, na sasa hivi yuko katika amani. Mama yule alimwandaa binti yake akamwambia, wewe tayari umeshapata, umeposwa, kabla hatujakupeleka nyumbani kwako ni vyema, ni vizuri ukamwangalia, ukawajue mashangazi zako na maami zako. Mama hakuhisi kitu chochote, lakini binti yule Mwenyezi Mungu alimpa hisia, akajua mimi sendi kwa mashangazi wala siendi kwa maami, mimi naenda kuuliwa. Mtoto akajua hisia, lakini mama hakugundua. Wakati anakwenda yule mtoto, wanaagana na mama yake, mama hajui kitu chochote, lakini mtoto amkumbatia mamake, anajua kwamba leo ndo siku ya mwisho mimi na mama, mimi naenda kuuawa. Katika kwenda mtoto na babake, ule mtoto akawa anamwambia babake, ya abi, e babake, irham ummi, msikitikie mama yangu. Hivi mama yangu atakuwa na hali gani atapokuwa mimi wewe unarudi, mimi ndo umeshanimaliza. Lakini baba yule asisikie kilio cha mtoto wake. Wakawa wanakwenda, mtoto anaona wanakata masafa, wamemaliza vijiji, wanamaliza, wanapanda milima, wanashuka. Lakini neno kubwa la yule mtoto kila akienda, abi irham ummi, e baba yangu mhurumie mama yangu, msikitikie mamangu, basi usinihurumie mimi, msikitikie mamangu. Lakini yule baba akawa hasikii, wanakwenda tu, wala mjibishi chochote, mpaka wamefika sehemu kwenye mlima, ala rasi jabal, juu ya kiungiungi cha mlima ule kulikuwa na kisima kirefu. Alipofika pale, yule mtoto anajua mimi ndo mwisho wa uhai wangu, anamwambia abi irham ummi, e baba yangu mhurumie mama yangu kwa kitendo ambacho unachokifanya. Lakini yule baba hasikii, alimshika binti yake miguu juu, kichwa chini, anakiingiza kile kichwa katika kile kisima na kifanyisha hivi, lakini yule mtoto anaendelea, abi irham ummi, baba yangu muhurumie mama yangu. Anakitoa kile kichwa, anamwangalia mtoto, anamwangalia babake kwa masikitiko, lao amhurumie. Lakini yule baba Ibilisi amemketi, asimuhurumie hata ule mtoto wake. Anakirudisha kile kichwa katika maji, anakizungusha kile kichwa katika maji. Mtoto yule akiendelea kusema abi irham ummi, abi irham, anamtoa anamuingiza, anamtoa anamuingiza. Mtoto ndo maneno yake. Mwisho akaja akamwachia ule mtoto. Yule mtoto akawa anakwenda chini chini kwa chini, na huku akisema abi irham ummi, abi irham ummi, na huku anaenda. Lakini mpaka mwisho yule mtoto akafika katika qaari ardhi, chini kabisa kile kisima kuna jiwe kubwa. Basi yule baba akasikia kile kichwa kimepiga katika ile nini, katika ile jiwe, ndo ile sauti ikawa hasikii tena sauti pale. Sasa ndo mtoto inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, anarudi nyumbani, hana cha mtoto wala hajapelekwa kwa mashangazi. Tumswalieni Bwana Mtume. Bwana huyu alifanya hiki kitendo kabla ya Uislamu. Alipokuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndo ada alokuta ya Waarabu wakiwaua watoto wao wa kike, kitu cha kwanza Mtume alianza Itakuwa ndo stara yake ya kutokuingia motoni. Sahaba wakauliza, je, nikawa na wawili? Mtume akasema hata la ungekuwa na mmoja. Na Mtume akatoa dhamana kudhamini, akasema yoyote atakayepata watoto wa kike na watoto wa kiume akawa na mapenzi zaidi na mtoto wa kike, basi mimi namdhaminia pepo, nitakuwa naye peponi kahataini. Akawa anaonyesha nini? Vidole vyake. Kwa nini Mtume alisema? Kwa sababu alikuta ndo wakati ambao watoto wa kike wanadhalilishwa, mwanamke hana thamani. Tumsalieni Bwana Mtume. Leo hapa tunafanya mambo yetu kwa sababu ni Mtume. Tulikuwa hatuna nafasi, tulikuwa tunarithiwa. Mume umpende usimpende, wala huna fungu katika mirathi, lakini Qur'ani aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikasema lirijali nasibu mimma iktasaba walinisai nasibu. Tumsalieni Bwana Mtume. Na wanaume wana fungu katika mali zilizoachwa na wanawake vile vile wana fungu. Hata wewe mwanamke, mume akifa una fungu katika mali yake, na mwanamume vile vile, mwanamke akifa anafaa kufanya nini? Kama ana mali anafaa kurithi. Aliyotangaza hadhi ya mwanamke ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahaba yule, mtu yule aliyefanya baada ya Uislamu, Mtume ndo anamtangaza mwanamke, heshima ya mwanamke, Uislamu namna gani ulivyomtukuza mwanamke. Basi yule sahaba yule akawa Mwenyezi Mungu katika vitu alivyompa yule baba maishani mwake, maisha aliyoyaishi, ile sauti ya mtoto ilikaa kwenye masikio yake. Hata amekaa tu masikio, anasikia sauti ya nini? Ya mtoto inasema abi irham ummi, abi irham ummi, maishani mwake. Mpaka sasa alipokuja Bwana Mtume, alipoanza kumtangaza mwanamke, basi baba yule alikwenda kwa Rasulu sallallahu alaihi wasallam akamweleza hali kitu alichokifanya yeye na hali ambayo sasa hivi anakutana nayo, sema mimi masikioni mwangu haitoki ya sauti, hata nikilala sauti ya mtoto wangu imekaa katika nini? Katika masikio yangu. Tumsalieni Bwana Mtume, kwa maana tuna haki ya kumtangaza Bwana Mtume na kumfurahia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu akikufanyia wema basi mlipe wema. Hivi sisi tuna wema gani wa kumlipa Bwana Mtume Muhammad? Kwanza leo katufundisha kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau si yeye maurifa alhalal wala alharam, lau si yeye Mtume isingejulikana haramu, isingejulikana halali. Tumsalieni Bwana Mtume. Na usio wasio wangu, tumshike Mtume kwa matendo, kwa akhlaki zake, tabia zake na mafundisho yake. Tumweke Mtume katika nyoyo zetu. Kila siku wejiulize, hal hafatta min rasulillah, umeipata faida na Mtume Muhammad? Mikdad, bwana mmoja anaitwa Malik bin Dinar, alikuwa akisema baada ya kuijua Qur'an, alikuwa anawauliza ya ahlal Qur'an, enyi watu mnasoma Qur'an, madha zaraa al-Qur'an fi qulubikum, Qur'ani imeotesha nini katika nyoyo zenu? Qur'ani, Mwenyezi Mungu alimwambia Bwana Mtume, wakadhalika auhaina ilaika ruhan, si ndivyo? Tumekutumilizia wewe hii Qur'ani. Kwa nini Mwenyezi Mungu kaiita Qur'ani ruhu? Kwa sababu anasema Qur'an rabbi al-qulub, si ndivyo? Au anna al-Qur'an, mfano wa Qur'ani ni kalghaithi, ni kama mvua. Mvua inakuja nini? Inakuja kuimarisha ardhi ikapata uhai. Je, na Qur'ani, Malik bin Dinar alikuwa anauliza nini Qur'ani imefanya nini katika moyo wako? Qur'ani imepanda nini katika moyo wako? Na sisi tuseme umefaidika vipi na Bwana Mtume Muhammad?
Na Umar bin al-Khattabi alimwambia Bwana Mtume, nakupenda wewe isipokuwa zaidi kulikoni, yani isipokuwa nafsi yangu. Maanake nakupenda lakini nafsi yangu naipenda zaidi. Mtume akamwambia bado. Akafikiria Saidina Umar, kwa nini mimi bado sijafika kwenye kilele? Bado imani yangu haijakamilika. Akagundua Saidina Umar, akarudi mara ya pili akamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe Mwenyezi Mungu, nakupenda wewe kulikoni mali yangu, kulikoni watoto wangu, kulikoni nafsi yangu. Mtume akasema, al-ana, sasa hivi. Kwa sababu tumsalieni Bwana Mtume. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu na mapenzi ya Bwana Mtume yawe ni zaidi kulikoni mali yako, kulikoni nyumba yako, kulikoni watoto wako, kulikoni nafsi yako. Na kama tutapenda vitu vingine zaidi ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad, Mola amesema falyatarabbas, nisubirini, nini kitakuja. Maanake hapa ni indhari Mwenyezi Mungu ametoa makemeo kama tutapenda vitu vingine zaidi. Balil insanu ala nafsi basira. Qur'ani inatuambia kila mmoja ajua vipi ukague moyo wako, wampenda vipi Mwenyezi Mungu, Mungu yuko vipi katika moyo wako, wampenda vipi Bwana Mtume Muhammad katika maisha yako wewe. Umemtanguliza Rasul, ebshir, furahi. Mwisho niseme sisi na Mtume, Mtume na sisi, si ndivyo eh? Wapenzi wa Mtume, sisi na Mtume, Mtume na sisi. Tunamwambia Rasulu sallallahu alaihi wasallam tuko tayari maishani mwetu, hakuna kitu cha kutufurahisha zaidi Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya machache naomba nikome hapa. Kama nimekosea, aktharu lisan aktharu khataya bani adama fi lisan, wingi wa makosa ya mwanadamu yako katika ulimi, na kama nimepatia basi iwe ni faida kwangu na nyinyi nyote ambao mlonisikiliza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyokusanyika hapa, basi atukusanyike siku ya Kiyama. Kama leo tunafurahika, leo hatumuoni Mtume, basi inshallah furaha yetu itakuja kuzidi siku ambayo kwamba tutamuona Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.